Hapa ni CBO ambao ni Talent Mashinani. Tunawakaribisha wote, tuko na event ambayo itafanyika Mtopanga ground.
And all are welcome. Njoo ukiwa na hiyo talent yako.
Kama ni wasanii, maproducer watakuwa pale pia wanaangalia talanta.
Tujitokeze kwa wingi. Hii ni kitu Babu K, hii ni kitu ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tujitokeze jamaa, tujitokeze kwa mpigo na kwa mpigo tena zaidi.
Labda tukianza tu hapo kwa wasanii wote, je, itakuwa ni pia wasanii wa secular? Izinaitwa kwamba hii ni project ya kanisa.
All are welcome. Talent ni talent. Na whether wewe umeokoka ama hujaokoka, Mungu ndiye anapatiana talent. So long as you have a talent na umesikia uko pale nyumbani na hiyo talent haijakuwa exposed, wewe karibu.
Na pengine baada ya kuperform kuna kitu gani ambacho watapata wale ambao watashinda na wale ambao pia hawatashinda, itakuwaje?
Niseme tu kuna zawadi tofauti tofauti kwa kila category. Kama ni wasanii, maproducer watakuwa pale pia wanaangalia talanta, ambapo huwezi jua unaweza angukia record deal. Kuna watu ambao wanafanya videos, kuna zawadi ambazo tofauti tofauti, kuna makampuni yatakuwa pale pia kuangalia talanta kama maybe upande wa modeling nini, ila zawadi zipo kutoka kwa mshindi wa kwanza hadi wa tatu.
Wale ambao watakuwa pengine hawajapata nafasi ya kushinda ndio itabidi warudi nyumbani ile ishaisha.
Na kwa kweli hakuna mtoto ambaye atarudi nyumbani kwa sababu tuko na mpangilio. Mpangilio ni kwamba tunataka kufanyia coaching approach. Coaching approach ni kuhakikisha kwamba kila msanii tunaweza baada ya kumidentify ile talent yake, tunaweza kukaa naye chini na pia kumuongelesha zaidi na pia kuikuza ile talanta. Kuikuza ile talanta ni vipi? Ni kumpatia zile vigezo vyake vya kazi. Kwa mfano tu, mfano hai ni kwamba iwapo tutampata mwimbaji na labda kweli hakuweza kuchukuliwa katika ile competition, basi unajua kwamba hapa kuna weakness pale fulani, labda hana vyombo vya kazi au labda kwenda studio ni changamoto. Basi House of Victory kushirikiana na wale washikadau wengine wataweza kuungana pamoja na kumfanyia coaching na pia mentorship program, na vile vile pia baada ya hapo pia itakuwa tunamwangalia kila baada ya muda.
Pengine kama organization labda nimeweza kufahamisha kwamba kuna watu ambao pia pastor hapo wao anawasaidia wale ambao pengine wamekuwa kwenye drugs, na kama pia CBO mnataka kusaidia watu kama hao. Pengine challenges ambazo mnazipata ni kama gani kusaidia watu kama hao?
Kulipa hapo mahali kwa sababu hapo mahali napalipa, na wengine pia wanahitaji kwenda kama shule, kuna wengine pia wako wanahitaji kazi. So ningepata watu ambao wanaweza kutusaidia ama wakatupatia makazi, wakipata kazi wanazileta hapa ofisini, itakuwa ni bora, manake hapa niko na vijana wengi ambao wanahitaji kazi, niko na watu ambao pia wanahitaji kurudi shule, pia nahitaji kulipa, pia kuna watu wanakaa mahali hapa pia kupata chakula. Ningepata watu ambao wanaweza kutupatia chakula pia itakuwa ni vizuri.
Kumekuwa na cases nyingi sana hususan hapa Mombasa za kwamba tukifanya audition baadaye yale matarajio ambayo waga tumewekewa sio hayo. Utaambiwa msanii atapata sijui 50,000, atarekodiwa sijui ngoma na video, atafanywa ABCD, lakini after audition unapata hii story inaisha, utapata huyo msanii hajachukuliwa. Kuna zingine kama challenge zote ambao wafanya wasanii wanafanya wengi haziendi through. Hii tuko sure aje kwamba itakuwa through?
Itakuwa true kwa sababu hatujaanza leo ama kushika watu, itakuwa true kwa sababu si tunaifanya, tunaipenda Mungu, na yote ambaye atakaye kuja mahali pale bado tutaambatana na yeye, hatutamwachia hapo. Yote ambaye amekuja kuparticipate bado tutatembea na yeye mpaka tuhakikishe kuna mahali amefika. Hii ndio ya kwanza, hii ndio ya kwanza, but CBO imekaa muda mrefu. CBO ina kama miaka 4 tunairun. So hii pia ambao ni ya Talent Mashinani, hatutaachilia mtu, bado tutaenda tukimwangalilia tukimwangalia mpaka tuone amefikia manake our aim ni kila mtu afikie malengo yake. Tumesaidia kama watu 20 na bado kuna wale wengine bado tunawasaidia. So nahitaji mtu mwingine anisaidie. Niko na ndoto ya kufikia watu wengi, niko na ndoto ya kufikia watu wengi.
Tutakuwa tunaifanya kila likizo, so kila likizo tutakuwa tunatafuta talent, tunajaribu kusukumana nao wafike mahali, tutafute tena talent nyingine, maanake talanta ni nyingi huku nje.
So tunaileta ili watu waweze
Kumjua Mungu.
kumjua Mungu zaidi, vijana wamjue Mungu, kwa sababu kuna vijana wengi wako talent na wanamwimbia Mungu vizuri, lakini wanapotea. So tutakuwa tunaifanya ili wakifunga shule wasiingie katika drugs, wasiingie katika mimba za mapema. So tunawaweka busy.
Kuongezea tu kile mama amesema ni kwamba tunaona huku wengine kwenye dunia wamepewa platform nyingi sana. Unaona kuna platform kila siku, kila kukicha wako na platforms, lakini upande wetu huu wa gospel kidogo hakuna.
Na zaidi hata kama utakuwa una talent lakini una mtoto ambaye ana talent unaweza mleta pia uje ukae ujumuike nasi. Si lazima ufanye kitu, lakini njoo tu uangalie yanayojiri, yanayotendeka, kutana na viongozi wako, kutana na watu tofauti. Huwezi jua pale pia ni mahali pazuri pa kujumuika.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.